Kikao hiki ni cha maafisa watendaji wa kata wakipewa mbinu stahiki za huduma kwa wateja ili hatimaye wawahudumie wananchi wenye kero ya maji.
Tunavyoendelea mtaendelea kwenda na sisi na mtaelewa mwelekeo.
Mpango wa MUWASA ni kusogeza huduma kwa wananchi kwa kuzingatia weledi, na hii ni kulingana na kaimu mkurugenzi wa mamlaka hiyo.
Tunawapa watendaji wa kata elimu kuhusu huduma kwa mteja ili kuweza kutusaidia kufikisha kwa urahisi zaidi kwa wananchi. Kabla hatujafika kutatua changamoto yoyote, watendaji wanatakiwa kuangalia hali ya huduma iliyo katika eneo lile, kwamba kama kuna hali yoyote ambayo ni ya mgao, watendaji wanakuwa wa kwanza kupata, kama kuna hitilafu, kuna chochote. Kwa hiyo wao inakuwa ni rahisi zaidi kufikisha taarifa kwa wananchi. Kwa hiyo katika chochote kinachotokea, kwa taarifa ambazo wanakuwa nazo watendaji, inakuwa ni rahisi kufikisha kwa wananchi. Na pia kama kuna changamoto ya kitaratibu, wanaweza kurifaa mikataba hii ya huduma kwa mteja kuweza kuwaelimisha.
Mafunzo haya yanatolewa ikiwa ni sehemu ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya maji ambayo huadhimishwa nchini kote.
Baadhi ya vipengele muhimu ni cha kwanza ni huduma ya maunganisho ya maji, kwamba zile procedure unatakiwa upate huduma baada ya kuomba kuunganishwa huduma ya maji unatakiwa upate kwa ndani ya muda gani, zile taratibu za kufuata kwa ajili ya kupewa huduma ya maji. Lakini kama umesitishiwa huduma, ukishalipa kama unadaiwa, ukilipa zile ada zinazotakiwa, kuna taratibu ambazo zimewekwa, unatakiwa uchukue muda gani kuweza kurudishiwa baada ya kulipa, nazo zipo. Kwa kuna taratibu tofauti tofauti ambazo zimewekwa ndani ya huu mkataba.
Baadhi ya watendaji kutoka maeneo mbalimbali wameeleza umuhimu wa semina hiyo.
Moja ya faida ambazo tumezipata ni kujua huduma hii inatolewa kwa namna gani, lakini pamoja na kujua namna gani huduma hii inatolewa, gharama zinazotolewa kwenye kutoa maji katika maeneo tofauti yaliyoko mijini na kwenye vijijini. Lakini pia tumejua haki kwamba ni haki ya kila mtu kupata maji, ni haki ya kila mtu kutunza maji na kwa gharama gani.
Kupitia semina hii, wananchi wangu nina uhakika nitakapokaa nao nitawaelimisha kiasi kikubwa kuhusu namna ya kuhakikisha kwamba hawakatiwi maji kutokana na kwamba kulimbikiza madeni. Madeni yale yanapokuwa makubwa, shirika linashindwa, MUWASA inashindwa kujiendesha kwa sababu MUWASA inajiendesha kupitia wao wateja. Sasa wateja kama hawalipi zile bili kwa wakati, inapelekea MUWASA kushindwa kufanya huduma ambazo ni sahihi.
MUWASA ambayo imekuwa iking'ara kwa kutoa huduma bora za maji imefikia zaidi ya asilimia 98 ya utoaji huduma za maji katika maeneo yote yanayosimamiwa na mamlaka hiyo kwenye wilaya ya Moshi. Enos Masanja, Azam News, Moshi.